Miili ya wanandoa waliokutwa wamekufa nyumbani kwao imezikwa leo, ambapo mume amezikwa katika makaburi ya Madale huku mke naye akizikwa Chang'ombe wilayani Temeke, Dar es Salaam. Wanandoa hao ambao mpaka sasa sababu za kifo chao hakijajulikana wameacha mtoto wa miezi 2 ambaye suala la malezi yake linatarajiwa kuamuliwa Jumatatu ijayo katika kikao cha familia. Azam News imeshuhudia maziko ya mume yaliyofanyika Madale na kuzungumza na baadhi ya majirani wa marehemu.
Kwa hiyo tutakaa tena kikao cha familia Jumatatu kwa sababu ya kujadili mtoto ataishi wapi na ataishi na nani. Mtoto ameachwa katika mazingira magumu, familia zote mbili hazina uwezo wa kufanya chochote juu ya yule mtoto.
Ila kwa sababu hili tukio limetokea ni ghafla, hatuwezi tukajua sababu ni nini, kwa sababu hatuna ushahidi wowote. Alikuwa ni mtu wa kawaida, ni rafiki wa kila mtu kwa kweli. Akimkuta mama, akimkuta kijana.
Kitu ambacho kimetokea ni kwamba kimestajibisha kila mtu.
Ni kijana wangu alikuwa mzuri sana, mwaminifu na ni mkweli. Nimepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa, wala sikutegemea kwa kitu kama hicho.
Azam TV, burudani kwa wote.